Hakikisha mtu unayempenda amemjua Yesu. Kama hajamjua Yesu, mwambie okoka, mwamini Yesu. Sio muokokeshe, mwambie aokoke.
Sio okoke unioe.
Sio.
Mjue Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi.
Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nakumbuka dada mmoja alimleta kaka mmoja ambaye hajaokoka hapa kanisani. Yule dada akamleta kaka akaokoka, akawa serious, yeye dada akarudi zake. So imagine, ya, kaka ndo akaokoka, yani akawa serious.
Akawa hadi anamshtaki sasa yule, nafanya hivi watu waliokoka hawatakiwi.
Yeye ndo anamshtaki dada. Watu hawataki kufanya hivyo ambao wameokoka. Imagine. Mnaelewa ninachoongea? Yes. So make sure kwamba huyu mtu na unakuta alimpendea kwa sababu hajaokoka. Unajua Kwa sababu huduma zinakuwepo nyingi, unakuta alishahudumiwa.
Possibly.
Kwa hiyo sasa baada ya kuokoka anasema hapana, naomba tusubiri kwanza, unampa mateso.
Tungekuwa tunaongea kwa Kiingereza tungesummarize kusema marry the love of God.
Yes, marry the love of God. Yes, ameongea vitu sahihi sana. Unapoolewa na mwanaume ambaye ameokoka, unaolewa na upendo wa Mungu. Amen. Jambo la pili, olewa au oa mtu anayekuheshimu.
Namaanisha nini sasa?
Okay, usiingie mahusiano na mwanaume au mwanamke asiyekuheshimu. Lazima kuwe na mutual respect.
Mutual respect.
Kuwe na mutual respect.
Okay.
Hakikisha a man is respecting you and a woman is respecting you. Ukioa mwanamke ambaye hakuheshimu, ukaoa kwa sababu ya kalio lake ni kubwa, ukaoa kwa sababu ya rangi yake ni nyeupe, ukiingia ndani heshima inatangulia, wowowo linafuata baadaye. Ukitanguliza wowowo, hakuna utamu wa wowowo mahali ambapo hakuna heshima. Unajua ukiongea hivi watu wengi hawaambiwagi ukweli kanisani. So anaingia kwenye ndoa anasema unajua alikuwa so kind. Ukimwona kuna tabia ndogo ndogo huwaga unaziignore ambazo zinaoneshaga ya kwamba huyu hana heshima. Anakuja mbele ya rafiki zako anakufokea. We Daudi vipi? Mimi nakuita mara mbili zote uitike, hebu njoo bwana. Alafu unaignore unasema vipi darling, unampoza like. Mara ya pili you are trying again, unampoza. Akikasirika mara wewe mwanaume gani? Mwanaume suruali tu. Sasa jamani,
Na utoto wewe mwana
those small details matters. Ndarudia tena, those small details matters.
matters.
Tatizo litakuja baadaye ambalo utashindwa kulizima. Make sure unashughulika na vitu hivyo vidogo wakati mpo kwenye mahusiano. Ukimwona mtu hana heshima, don't marry the person. Mwanaume anakudharau, amekupiga kibao mkiwa kwenye mahusiano, usiingie naye kwenye ndoa. Huyu atakupiga vifuti, atakuchoma visu mkiwa kwenye ndoa. Kama amekupiga kibao mkiwa kwenye mahusiano, mkiwa kwenye ndoa atafanyaje? Atakuchoma visu. Watu wengi wanashindwa kurekebisha haya mambo wakiwa kwenye mahusiano. Anaingia anasema mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu. Dada mmoja alikuwa anatupa hadithi, aliolewa na tajiri mmoja, tajiri.
Sana.
Huyu tajiri alipomuoa akaingia kwenye ndoa, siku mbili ya tatu, mosi, Jumatatu, Jumanne, ilikuwa Jumatatu, okay, walikaa siku moja.
Tumeoana Jumamosi, Jumatatu. Jumatatu. Yaani wamekaa Jumapili. Jumatatu.
Yes. Anasema alienda kwa ex wake,
Mwanaume alienda kwa ex.
ambaye huku kuna mambo alikuwa anaenda kuyasettle, sitaki kuyazungumza. Walipokuwa naenda, yule ex wake akamwambia yule dada, shuka tuongee, shuka.
Yaani mwanamke aliyekuwa ex wa mume wake akamwambia bibi harusi aliyefunga ndoa juzi, shuka.
Ndoa, shuka tuongee. Aliposhuka akaanza akataka kumpiga. Alipotaka kumpiga akamzaba, na yeye akataka kumrudishia kwa sababu tayari alikuwa ameshamtukana na kufanya nini.
Mzaba kwanza.
Alipotaka kumrudishia, mwanaume akaanza kumpiga bibi harusi.
Siku ya pili yani.
Mnaelewa ninachoongea? No mutual respect.
Na ujue kabisa kuna dalili zilikuwepo, lakini aliignore kwa sababu ya pesa. Aliziignore. Mwanaume anakuja amelewa, anasema ndaacha tu, wewe mimi nakupenda, anakupiga 500,000. Ila nawe bwana, punguza pombe, punguza pombe, pombe sio kitu kizuri. Don't do it. Hivi umewahi kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi?
Alisema
Wewe hujai kuolewa na mwanaume mlevi kwa sababu hujai kuolewa. Wewe na wewe. Unaelewa mwana?
Hata najua wazazi wao waliwaona bana.
Wewe umewahi kuolewa na mwanaume mlevi? Anakuja na kutapikia kitandani pale, pombe inakutapikia kitandani. Anakuja umelala, anakukojolea huku, hey, wewe hujawahi wewe. Anakojoa pale, anakojolea huko pale. Tayari umeshaingia mdomoni. Anaona acha ujinga, anakupiga na kibao. Tulia usiku, tulia. Unaelewa ninachoongea? Najaribu kukufundisha vitu vigumu. Angalia haya mambo mkiwa kwenye mahusiano. Anakuja unamsikia kabisa harufu ya sigara, anavuta, afu una ignore.
Yeah.
Ukiingia siku hiyo atavutia ukiwa chumbani. Anasema pafu limekauka, nahitaji nivute. Anapuliza moshi. Na wewe uko pale, jamani baby, what are you doing baby? Tayari ashakupulizia moshi. No baby. No sweetheart. Do you understand what I'm saying? Haya mambo ukiyaongea hivi watu wengi wanafikiriaga utani, lakini I'm telling the truth, watu wengi wanateseka. Wanateseka kwenye mahusiano vibaya mno. Wanalia vibaya mno. Wewe unaweza ukachukulia poa. Dada, unaingia kwenye yes, unaingia kwenye ndoa huko ndani mwanaume anaanza akuheshimu.
Hasira, hasira. Hasira. Yule dada anasema kuna siku alivunja kioo cha gari akampitisha.
Akuheshimu. Siku hiyo hiyo nani alivunja kioo cha gari akamchomolea dirishani.
Ile pale wakati amegombana na yule ex wake, afu akaendesha gari haraka akaondoka.
Mwanaume huyo. We.
Alipofika mbele akasema sijakupiga vizuri, sisikii raha. Au amefunga ndoa juzi yani.
Akampeleka mpaka kwa mama yake na baba yake, akampiga mbele ya wazazi wake, akampiga mbele.
Akampitishia kwenye kioo.
Haya mambo ndio haya mambo tunawaambia mwe makini.
Lakini ana hela.
Na yeyote aliyeokoka hapa mwenye roho ya ubondia, hiyo roho ya ubondia ipungue.
Anamjengea, anampa magari. Amen.
Unapoingia kwenye ndoa, mkono wako uwe mwepesi kubariki, sio kulipua kwa ngumi.
Amen. Amen.
Amen. Mnanielewa ninachoongea?
Yes, sir.
Punga mkono kama unanielewa. Amen. Paza sauti, amen.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwamba kuna heshima imetangulia. Heshimu mawazo ya mwanaume, heshimu mawazo ya mwanamke.
Yes.
Amen. Kuna ile unasema unaheshimu nini sasa? Baba hujanyambulisha. Heshimu mawazo yake. Amen. Heshimu mawazo yake, heshimu mipaka yake, heshimu hisia zake. Kuna baadhi ya vitu inawezekana ukubaliani navyo moja kwa moja. Hakikisha unavijua kabla hujaingia kwenye ndoa. Je, hivyo ambavyo ukubaliani navyo havikuathiri maisha yako? Sio unasema ili hukuniambiaga kama wewe unapendaga hivi. Kuna mtu mwingine unakuta anawasiliana na ex wake na yeye anaona ni kawaida. Yuko busy anaongea na ex wake, anacheti naye mpaka saa 7. Umelala? Ndo naingia kulala hivi, ndo niko na wife, ngoja bwana nipe muda. Nyie?
Kuna kitu ambacho ninakifikiria hapa mume wangu. Kuna mambo ukiwa unafundisha hivi ni mepesi kwa sababu mtu saa nyingine haja experience. Lakini mimi ambacho ninatamani na ambacho ninawaombea hawa watu wa Mungu hasa ambao hawako kwenye ndoa, kuna experience nyingine uendelee kusikia hadithi kama hivi, usiwe wewe ambaye ndiye unaye experience.
Ya. Kabisa.
Sema amen kama umeelewa.
Kabisa. Amen.
Kuna vitu vikishatokea unatamani urudishe nyuma maisha, ile part ya historia usiwe wewe.
Yeah.
Lakini bahati mbaya ndo tayari ni wewe. So kama hapa tukiwa tunaongea hivi unaweza ukahisi ni kama kitu chepesi. Lakini nikwambie ukweli, kuna hata ndoto unaiota. Unatamani ile ndoto iwe ilikuwa ni ndoto yani, alafu kumbe ni kitu cha kweli yani.
Ni kweli.
Yani sio tena ndoto, ni uhalisia. Nikuulize swali fupi tu. Umeingia kwenye mahusiano na kaka A, tumuite A. Umeingia kwenye mahusiano na kaka A, baadaye ukaingia kwenye mahusiano na kaka B mkashindwana, na kaka C mkafanya mambo mawili matatu, lakini baadaye mkaachana Na Mungu sijui kawaje akakusaidia ukaolewa na kaka D. Kwa hiyo kaka ABC huyo kwa binti au kwa mwanaume dada ABC mmefanyaje? Mmeachana. Siku moja huko kwenye ndoa unalala unaota ndoto kaka B amekujia. Si ndio? Hivi assume usingewahi kuwa na mahusiano na kaka B. Kwenye ulimwengu wako wa ndoto alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa anakuja kuhubiri mke wangu.
Angekuwa anakuja kuhubiri lakini sio kwenye ndoto. Ungesema tu kuna mtu alikuja simjui, kaona anahubiri haya. Lakini kuna wakati anaweza kuja ukaona eti akanivuta, nilikuwa nimelala na mume wangu tumekumbatiana. Kwenye ile ndoto akanivuta sana, akaniambia toka toka. Akanivuta hadi nikaachana na mume wangu tukaenda. Hebu imagine hiyo ndoto ni ndoto gani? Na ukiangalia bi mlikuwa na mahusiano kweli. Na baada ya hapo unashangaa kati yako na mume wako hakuna maelewano mazuri. You people mnanielewa vizuri? Sasa imagine hujawahi kuwa na mahusiano na kaka B. Ingekuwa hilo jambo limefanyaje? Limeisha halipo. Kwa kuna mambo mengine usitafute wewe kuwa shuhuda. Yaani usitafute siku moja kama hapa sema hivi kuna mtu tunamfahamu aliolewa na mtu kumbe ni mume wa mtu afu mtu huyo ni wewe. Sema sio fungu langu kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.